Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ukiangalia timu ambayo ilikuwa haina rekodi yoyote ni Bravos, kwa sababu unazungumzia Sfaxien ni klabu ambayo imeshabeba kombe la Confederation au kombe la Shirikisho wameshabeba. Unaangalia klabu kama Constantine ni timu ambayo pia inafanya vizuri mwaka jana pia nafikiri mwaka jana walikuwa ni mabingwa. Nafikiri kama sio mabingwa basi kwa walimaliza nafasi ya pili katika ligi kuu ya Algeria. Kwa hiyo naweza nikasema Bravos alikuwa katika kundi ambalo ni gumu, lakini tunajaribu kuangalia sasa Bravos anatoka taifa gani? Anatoka Angola. Angola ni taifa la aina gani? Ni taifa la mpira. Ukijaribu kuangalia Angola mwaka 2010 walifuzu kushiriki nani kombe la dunia. Kwa hiyo unajaribu kuangalia ni timu ambayo inatoka taifa la mpira. Kwa hiyo namna walivyocheza wametusurprise na wameonyesha ni kiasi gani wanakuwa na hamu na haya mashindano, na nafikiri wameshiriki kwa mara ya kwanza na wameweza kufikia hatua hii ambayo wameweza kufika. Kwa hiyo naweza nikasema ni timu ambayo haitabiriki sana. Kikubwa ambacho Fadlu anatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba kama nilivyokuambia, mchezo wa leo wa Fadlu anatakiwa acheze defensive zaidi, yani acheze katika kuimarisha ulinzi zaidi kuliko kushambulia, kwa sababu Fadlu anahitaji sana pointi moja. Nasema hivi kwa maana kwamba kama Simba ataenda kufunguka sana ugenini, inaweza ikawafanya Waangola wakaweza kushinda, kitu ambacho kitazidi kumpa ugumu klabu ya Simba mechi ya mwisho. Kwa sababu kama leo ikitokea Bravos ameshinda hii mechi, atafikisha jumla ya pointi 9, ambako sasa mechi ya mwisho Simba akiwa Dar es Salaam atamkaribisha Constantine. Kwa hiyo Simba itamlazimisha kushinda ile mechi, na aliyakuwa vile vile Bravos atakuwa anamalizana na Sfaxien mechi ya mwisho, kitu ambacho Sfaxien kama vile ameshakata tamaa. Kwa hiyo inawezekana Bravos akashinda mechi ya mwisho, kitu ambacho inawezekana ukafikisha pointi 12 lakini usifuzu. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema kwamba klabu ya Simba leo chini ya Mwalimu Fadlu anahitaji kupata matokeo awalau hata ya sare. Japo nikiangalia uzoefu alionao Simba, experience ya wachezaji, inawezekana iko kitu kikaweza kikatokea. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Mwalimu Fadlu anatakiwa aingie akiwa more defensive zaidi kuliko kuwa offensive.